Hivi tunavyoanza kuendeleza huu mchezo, ili ni kitu gani kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo imekuwa imeletwa Mwanza hapa kwa maana kufundisha level mbalimbali. Lakini kwa sababu hapa tunao level ya ambayo ni ya mabigina, unaona hawa wanaanza kabisa hawajui chochote, na hata kama wanajua lakini hasa wanakuja kujifunza kuliko yale waliyosikia kihalali kisheria waweze kuzijua. Lakini vile vile tuna watu wa basic ambao washawahi wanatoka kwenye basic, washapata ile basic ya kwanza, wanataka kwenda kwenye level 1, na tuna watu wa level 1 ambao, kwa hiyo hapa kuna kozi za kwanza kabisa kama wanaanza, alafu kuna ku upgrade level zao katika hali hiyo. Na katika hizo kozi sasa, kitu ambacho nimekiona kimekuja hapa Mwanza na kimependeza, watu wameamua na wamefurahisha, mimi mwenyewe nafarijika na chama kinafarijika, ni kwamba lengo letu linaelekea kutimia. Limekuwa likianza sasa hivi hapa kuna semina mbalimbali, mara Dodoma, mara Shinyanga, mara wapi, ambayo endelevu ni kwamba imekuwa ikionekana michezo mingi na hasa michezo ya watoto wadogo na mashule wamekuwa wakifundishwa na kucheza michezo kwa makosa. Kwa hiyo sasa tumeamua msisitizo sasa kuwe na semina nzuri, na ndio maana wanaojitokeza ni walimu wengi, unaona, ili kusudi sasa mpira uanze kutoka kule chini kisheria na watoto waweze kujua vizuri. Hiyo ni moja wapo ambayo lengo ambalo limefanya kwa taifa au chama cha Netiboli Tanzania kuja kutoa semina, kwa wamepokea kwa wingi. Kwa hiyo malengo moja wapo kubwa sana ni hilo, kuleta huu mpira. Sana sana makosa yamekuwa yakijitokeza ni matumizi ya sheria, matumizi ya sheria ndani ya uwanja. Wakati mwingine unapiga kelele, kumbe kuna vitu wamekosea, alafu akipigiwa filimbi na nini wanalalamika. Lakini wakati mwingine ni kweli kuna baadhi ya walimu nao wanakuwa kidogo ni shida, hawafundishi vitu ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo wakikutana waamuzi wanaojua sheria, wakiwapuzia sheria wanalalamika. Lakini na watoto nao wanafundishwa vitu ambavyo sivyo, na wenyewe wanakariri vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo sasa tumeona kuwe sasa na kitu ambacho cha msisitizo cha kuwasisitiza ili angalau sasa waelewe vizuri netball kisheria, hata wanapokuja kukua, tunapopata timu ya taifa ambayo ni nzuri, inakuwa sasa kwenda kushindana na mataifa mengine, ikiwa sasa hivi hatupati shida kwa kupigiwa filimbi filimbi, kwa maana kupoteza matokeo mara nyingi sana huwa ni makosa ya uwanjani ambayo yanaelekea kwa tu hivyo, kama tumewafundisha vibaya na waamuzi wanapuuza sahihi, kwa hiyo tunakosa kitu ambacho ni sahihi. Kwa sasa hivi kwa chama cha netball ambacho kimeamua sasa kwa Tanzania, nadhani sasa hivi wamekuwa na mikakati ambayo ni mizuri. Wameamua sasa sisi wakufunzi wa taifa na wengine wa mikoa tuweze kurudi upya na kusisitiza kupata uamuzi ambao ni sahihi kuanzia sasa hivi hapa. Tuanze kuwapata mapema, na hasa vijana ambao wenzetu ambao tunaona wenzetu wanatuzidi kwa sababu ni wepesi, wanapata sheria na nini, lakini tupate na wachezaji ambao ni sahihi na hasa kutoka kwenye youth. Unaona? Na wakati mwingine tunakimbilia sana kwamba tusiwe na watu wengine wanapenda kulalamika kwamba netball hakuna youth academy. Sisi wengine si kama waamuzi, kama mimi mwenyewe. Mimi nasema hiyo sio sahihi. Ni kwamba mbona zamani tulikuwa tunatumia hao watoto hao, tulikuwa hatuna youth academy, wanatoka mashuleni na timu ya Tanzania ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo hata walimu tukiwafundisha sasa, kati ya walimu labda sasa kwa mfano labda shule 50 wamefundisha, na sisi tunataka tunahitaji watoto tu 14 au 20, watashindwa kutoka katika shule 50, watapatikana tu wazuri. Kwa hiyo tunataka sasa hivi hapa angalau wale vijana wenye umri mdogo wajue mpira mapema kisheria, ili waweze kukua nao na vipaji vyao viwe vizuri sana, angalau baada ya miaka miwili mitatu tuwe na timu nzuri ya taifa na netball iweze kupendwa na kila mtu. Kwanza kikubwa kabisa ni kwamba wale ambao watoto ambao wanafunzi nani wachezaji ambao wangeweza kuwa wanajua sheria, amina, wangeweza kuzijua, ambao ni wazuri talented, wanakuwa wanaendelea kucheza makosa. Sasa wanavyocheza makosa, matokeo yake wale ambao wana uwezo wa sheria kujua ni unakuta sio wale ambao angalau wana uwezo labda sangine kutokana na miili yao na nini. Sasa tunajikuta tunakosa timu nzuri ya taifa. Tunaikosa wapi? Hata wakati kwanza tunaleta vurugu kwenye mashindano kadha kama vile ya Taifa Cup, ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo watu hawafurahii. Kwa sababu gani? Wanadhani wanaonewa na kitu kitu. Alafu na mashabiki nao wanakimbia ule mpira, kwa sababu wachezaji wakishatoka pale wanapigiwa mafilimbi, basi wanakimbia na mchezo. Wakishaukimbia washabiki nao wanapotea, wakishapotea mchezo hauendelei, kwa hiyo hamasa inapungua. Lakini kingine tunapata shida ilikuwa inatusumbua kama sheria tuzitumii vizuri, mbinu na sheria za mchezo kama hazifundishwi vizuri, na mchezaji hawezi kumfundisha mbinu kabla ya kumfundisha ufundi. Kwa hiyo ufundi unatokana na sheria. Sasa wanapokosea, matokeo yake tunapoenda kwenye mashindano ya kimataifa, timu ambazo zimecheza vizuri na kujifunza vizuri, tunafungwa kwa sababu kumbe ni vitu vidogo. Tukimwangalia mchezaji wetu ni mwepesi, Kuliko hata labda wa Uganda, wa Malawi, wa wapi, kwa kuruka, kwa kufanyaje na umbile lake. Lakini kinachomsumbua ni sheria. Tunakosa ushindi, tunakosa matokeo mazuri kwa timu nyingine kwa sababu wenzetu wamejikita zaidi kujua sheria na mbinu za mchezo, wanakuja wanatuzidi sisi wakati sisi tuna miili mizuri kuliko wao. Kwa hiyo haya imekuwa ni moja ambayo yamekuwa kiathiri sana mchezo huu. Husika na mchezo hasa walimu na waamuzi. Hebu wahudhurie kozi, alafu wafuatilie vizuri juu ya sheria za mchezo wa netiboli ili waweze kuwafundisha wachezaji vitu sahihi. Watoto hawana shida, wanajifunza vitu ambavyo sio sahihi, wanaenda na makosa. Lakini vile vile wawafundishe na mbinu kulingana na sheria ili waweze kwenda pamoja na hiyo. Halafu upande wa waamuzi nao wajikite kuingia kwenye kozi mbalimbali, wafanye utafiti kama wenzetu, ili wakati wakifika uwanjani, wakati mwingine tunasema wanapendelea, kumbe si kupendelea, ni kutokujua zile sheria vizuri tu. Basi wajifunze vizuri, wapate implementation vizuri, kwa sababu wakati mwingine ni tafsiri zinazosumbua upande wa netball. Huu ni mchezo wetu wa kigeni. Katika michezo yote hakuna mchezo ambao ni complicated kama mchezo wa netball. Kuna visheria vidogo vidogo vingi sana. Sasa interpretation yake inasumbua. Kwa hiyo waamuzi wasome vizuri kwa makini, waweze kutafsiri sheria vizuri. Alafu wakiwachezesha wale watoto wa nani, wana wachezaji waliofundishwa sheria vizuri, timu itakuwa ni nzuri. Hiyo ni sehemu ya kwanza kwa maana ya makocha na waamuzi, kwa sababu wachezaji siwezi kuwalaumu, maana ni kwamba hajapata watu wa kuwatumia au kuwafundisha. Sehemu ya pili ni sehemu ya wafadhili. Wafadhili sasa hivi mchezo wakati mwingine mchezo huu ni wa pekee sana sana, japo wanaume wanacheza, lakini umekuwa ukichezwa na wanawake. Sasa hebu itokee basi angalau wajitoe tu. Ndio tunajua kama wafadhili wanapenda sana kulingana na kuzalisha, wanataka kama biashara, lakini wajitoe basi kama hata kujitoa kuwasaidia mchezo huu wa kike ambao gharama yake ni ndogo kuliko michezo mingine kama vile football na nini. Wakati mwingine kama timu ya football ikitaka milioni 5 kwenda labda kwenda sehemu fulani, netball hata milioni 2 haiwezi kufika, inaweza kafanikiwa. Kwa hiyo wajitoe wasaidie timu, alafu wakishasaidia watashangaa wachezaji wengi watapenda, wanakimbilia michezo mingine kwa sababu wanasema netball hakuna chochote, tunahangaika. Kwa mfano timu za daraja la kwanza wanalipa ada wenyewe, wanasafiri, wanajila, wanalaza wenyewe, wanakula wenyewe kwa gharama zao, alafu wanarudi bila chochote. Sasa watu wengine wanakuwa hawapendi. Lakini sehemu ya tatu ni washabiki. Hata kama hakuna hamasa kama hizo za wafadhili na nini, basi wewe waweze tu kuendelea na wewe kuja kupenda huu mchezo mahali popote pale. Na nilikuwa nimesema labda saa nyingine sehemu tatu, lakini niongeze tu ya nne. Tuwaombe tu hasa sehemu mashuleni, walimu hata kama yeye mkuu wa shule au mwalimu mkuu hapendi mchezo, basi aruhusu tu, kwa sababu ni moja ya jamii, ni moja ya maisha katika jamii. Aruhusu wale mwalimu wa michezo wawaruhusu waende kwenye kozi, lakini waingie na darasa waweze kuwafundisha. Kama vile zamani tulikuwa tukijifunza dakika 40 unafanya michezo miaka ya nyuma. Sasa hivi hapa utasikia tu michezo, lakini wakitoka uwanjani wanarukaruka dede tu, hawaingii vitu vya sahihi. Kwa hiyo wawe serious, watoto wafundishwe vizuri ili at least mchezo huu nao uweze kuwa mkubwa kama ambao tulikuwa tumekuwa tu zamani, tulikuwa sisi tuko mbele ya East Africa, lakini leo tumerudi nyuma, wenzetu wametuacha. Hayo.